Okay, dear viewers, welcome again to Mtatuzi TV online learning program. Today we are going to start a new lesson, and that is lesson 1. Leo tunaenda kuanza somo letu la kwanza, lesson 1, kwa maana ya kwamba somo la kwanza. What does it concern? Okay, let us carry on. Okay, today we are going to see how to change English language into Swahili language. Today we are going to see how to change English language into Swahili language. Kubadilisha lugha ya Kiingereza katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia hili somo kuhusiana na masuala ya kubadilisha lugha ya Kiingereza katika lugha ya Kiswahili. Na kwa nini nimeamua kulileta hili somo? Nimelileta hili somo vizuri hasa kwa watoto wa wanafunzi wa shule za msingi English medium na Swahili medium, hasa kwa English medium kwa sababu wao ndo sehemu kubwa ya masomo yao huwa yanafundishwa katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuna changamoto kwa wanafunzi hawa katika kuifahamu lugha hii ya Kiingereza na kuielewa katika lugha yao asilia. Kwa hiyo nimeamua kuleta somo hili ili kuwasaidia wanafunzi waweze kuifahamu lugha ya Kiingereza katika lugha yao asilia, yani lugha yao mama, mother tongue language, kwamba lugha yao asilia, yani lugha ambayo wameizoea kuongea ambayo ni Kiswahili. Kwa hiyo hapa tutaona jinsi gani ya kuweza kubadilisha English kupeleka kwenye Kiswahili, both spoken English and written English. Tutaangalia lugha zote, lugha ya Kiingereza cha kuongea na Kiingereza cha kuandika. Kwa hiyo katika somo letu hili today we are going to start with greetings. Today we are going to start with greetings, ambayo greetings hii ni English but in Swahili we say salamu au maamkizi. Hii ni salamu au maamkizi, ndo maana ya greetings. So how do British greet each other? Now let us see. During morning time, tuangalie wakati wa asubuhi. Morning time ni wakati wa asubuhi. Wenzetu wazungu huwa wanasalimiana vipi? Wakati wa asubuhi wazungu huwa wanasalimiana kama ifuatavyo. Anaanza hapa, anasema good morning father. Good morning father, either ni mtoto amemwamkia, amemsalimia baba yake. Good morning father, what does it mean? Good morning father in Kiswahili it means habari za asubuhi baba. Yaani mtoto anataka kujua baba yake ameamkaje. So the father will reply. Baba atajibu kama ifuatavyo: good morning my son or my daughter. Habari za asubuhi nzuri mwanangu. Hii son inatumika kwa mtoto wa kiume and daughter ni kwa ajili ya mtoto wa kike. Kwa hiyo inategemea ni mtoto gani aliyemsalimia huyo baba. Kama mtoto aliyemsalimia baba ni wa kiume, basi itakuwa inamaanisha good morning my son, na kama mtoto aliyemsalimia huyo baba ni wa kike itakuwa good morning my daughter. Ndio maana nimeandika hapo zote mbili. Okay, after that wataendelea, baba sasa atamuuliza mwanae, how are you? How are you in English? In Kiswahili it means hujambo. How are you? Maana yake hujambo. Kwa hiyo mtoto atajibu I am fine, kwamba mimi ni mzima au mimi si jambo. I am fine, mimi ni mzima au mimi si jambo. Na mtoto atamuuliza baba yake pia. The son or the daughter will ask his or her father again, how are you too? Na wewe hujambo? How are you too? Na wewe hujambo? So the father now will reply, I am fine too. Na mimi pia ni mzima, au na mimi ni mzima pia. Kwa hiyo baba atajibu. This was during morning time. Let us see during afternoon time. Afternoon time, wakati wa mchana, wazungu wanasalimiana kama ifuatavyo. Afternoon time, wakati wa mchana wazungu wanasalimiana kama ifuatavyo. Afternoon.
Good afternoon, mother. Huyu sasa ni mama amesalimiwa hapa. Now is a mother who was greeted. Good afternoon, mother. So good afternoon, mother, it means in Kiswahili habari za mchana mama. Habari za mchana mama. So now mother will reply, good afternoon, my son or my daughter. Habari za mchana nzuri mwanangu. So now the conversation will continue as follow. How is your condition? How is your condition? Vipi hali yako? How is your condition? Vipi hali yako? So now the one who was asked will reply, I am alright. Yule aliyeulizwa sasa atajibu kwamba I am alright, au kwamba I am alright manake mimi ni mzima, au I am quite fine, mimi ni mzima kabisa. Kwa hiyo huu ni wakati wa mchana. Now let us see during evening time. During evening time, good evening time, this is wakati wa jioni. Good evening time ni wakati wa jioni. So how do British greet each other during good evening time? They greet as follow. Wanasalimiana kama ifuatavyo. Good evening, habari za jioni. Good evening manake habari za jioni. So now the one who was asked will reply good evening. What does it mean in Kiswahili? It means habari za jioni nzuri. So if you are asked, if you are greeted good evening, you have to say good evening. So that it means habari za jioni nzuri. Inamaanisha kwamba habari za jioni nzuri. How do you do? How do you do? Vipi unaendeleaje? That is the meaning of how do you do. How do you do? Vipi unaendeleaje? Kwa hiyo the one who was asked how do you do will reply I am doing well, kwamba ninaendelea vizuri. Ninaendelea vizuri. I am doing well, it means ninaendelea vizuri in Swahili. So how do you do too? The one who was asked earlier now will also be asked how do you do too? Vipi na wewe unaendeleaje? Kwa hiyo yule aliyeuliza mara ya kwanza baada ya kujibu sasa hivi ana mjibu, anauliza tena, anamuuliza yule aliyemuuliza how do you do too? Vipi na wewe unaendeleaje? Kwa hiyo the one who was asked now will reply as follow, I am doing quite fine, kwamba mimi ninaendelea vizuri kabisa. I am doing quite fine, mimi ninaendelea vizuri kabisa. That is how to greet each other. Now let us see other form of greetings in English, and that is other greeting phrases. Maneno mengine yanayotumika katika kusalimiana au katika salamu za kizungu. Tunaona hapa kuna phrase na hapa kuna maneno. Kwa hiyo mtu anaweza akamsalimia mtu, baada ya kusalimiana mtu akasema nice to meet you. Nice to meet you, what does it mean? Nice to meet you, it means nimefurahi kukuona. Nice to meet you maana yake nimefurahi kukuona. Okay, so for two people who have met, they have not met for a long time. Once they meet, one will say long time no see. Long time no see manake sijakuona kwa muda mrefu. Long time no see, sijakuona kwa muda mrefu. Okay, other times when the people they greet each other and they are at the point of depart each other or going away from each other, as I can give a request like this: send my greetings to your family, kwamba fikisha salamu zangu kwa familia yako, nifikishie salamu zangu kwa familia yako, nifikishie salamu zangu kwa familia yako. Send my greetings to your family, manake nifikishie salamu zangu kwa familia yako. Pia kuna maneno mengine hapa, salamu nyingine kama vile neno hili hapa, how things, how are things, how are things, How are things manake, how are things? How are things? How are things? Manake vipi mambo. How are things? Manake vipi mambo. Kwa hiyo the one who was asked how are things now will reply how are things manake vipi mambo. How are things manake vipi mambo. How are things manake vipi mambo. So mtu aliyeulizwa how are things now atasema things are fine or alright or good, manake mambo safi au mazuri. Things are fine, alright or good, mambo ni safi au ni mazuri. Okay, now the greetings will continue as follow. How is your family at home? How is your family at home? Vipi nyumbani, familia yako haijambo? How is your family at home? Manake vipi nyumbani, familia yako haijambo? Kwa hiyo naye atajibu my family is doing fine. My family is doing fine, familia yangu inaendelea vizuri. Okay, another is like this one. It has been a while. It has been a while. This is the same as long time no see. It has been a while, maanake ni muda mrefu au ni kitambo kidogo, maanake ni muda umepita toka waonane. Kwa hiyo it has been a while ni muda mrefu au ni kitambo kidogo toka tuonane. Also you can say like this, good to see you or nice to see you. Good to see you or nice to see you. If you have met each other and you are happy, so you can say good to see you. Good to see you or nice to see you, kwamba nimefurahi kukuona. Nimefurahi kukuona. How is your day or how is your day going? How is your day going? Manake siku yako inaendaje? How is your day or how is your day going? This sentence have got the same meaning, so their meaning in Kiswahili manake siku yako inaendaje? How is your day or how is your day going? Siku yako inaendaje? How is everything or how is life? How is everything or how is life? Usema how is everything manake kila kitu kipo sawa, unataka kujua, unauliza kila kitu kipo sawa. How is everything? Kila kitu kipo sawa. Au how is life? Au vipi maisha? Mtu anataka kujua maisha ya mtu, kwa hiyo unauliza how is life? Vipi maisha? The last one is what's up? What's up? Or what's new? Or what is going on? What's going on? What's up? What's new? Or what's going on? Manake hii what is up or what is new or what is going on. Hizi zote manake ukisema what's up kwa kufupisha, manake kuna nini au kuna kitu gani au vipi mambo. Hiyo ndo maana ya what's up. What's new manake kuna jipya. What's new? Is there anything new? What's new? Kuna kitu kipya au kuna jipya? And au what is going on? What is going on manake kuna kitu gani kinaendelea? What is going on? Kuna kitu gani kinaendelea? So this is our lesson today. So I think you have understood me concerning this lesson. How do the European people or British, the people who are speaking English, they greet each other. So in Kiswahili is like that, kama tulivyosoma hizo sentensi za Kiswahili. So kama umependa hili somo, basi make sure una subscribe katika hii channel ya Mtatuzi TV na usisahau kubonyeza button ya dole gumba kuonyesha kwamba umefurahia. So thank you very much for watching.
And make sure you subscribe now for more video like this. I will be doing a lot of video concerning this topic and other issues, so make sure you subscribe in order to get the notification for new incoming video. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, wewe Mtanzania, wewe mzungu, make sure that you have subscribed to this channel in order to get notification for the new incoming videos. Thank you very much and have a nice day.